Damu ni uhai. Mtu hawezi kununua uhai. Hata ukiwa trilionea, ukiwa bilionea, huwezi nunua uhai. Hiyo damu serikali inagharamika. Ndiposa damu ifikie mgonjwa, hiyo damu pint ikifikia mgonjwa itakuwa imegharimu serikali karibu 30,000. Na hii pesa ambayo watu wanalipia kwa hospitali ni ile ya services, kujua blood group ya mgonjwa, blood group ya mwenye ametoa damu. Sababu kama mgonjwa ni A, lazima wajue yeye ni A, lazima watapima. Alafu atapata damu A, lazima hiyo itapimwa. Alafu ile mfuko ambayo tumeweka damu, ile kuscreen pia ni cost. Ndiposa utapata hospitali za serikali zinalipisha pesa kidogo kama shilingi 500. Hiyo inaitwa transfusing charges. Na labda private wakalipisha kitu kama 1000. Hiyo ni transfusing charges. Tungekuwa tunauza damu, pint moja ingekuwa inauzwa nusu milioni.